Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Waheshimiwa Islam, tumepata katika mafunzo ya kwamba mtu akisali sala tano, akiswali Ijumaa hadi Ijumaa, akifunga Ramadhani hadi Ramadhani, hapa katikati kama hakutenda madhambi makubwa makubwa husamehewa, kama anavyosema Mtume Muhammadi, mukaffiratu ma bainahunna idha jtunibal kabair. Hapa anasamehewa katikati madhambi yote madogo madogo kama atakuwa amejitenga na madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo Ramadhani ni ibada, lakini utakuta baadhi ya dada wanasikitisha, wenye imani dhaifu, anadanganya kama yuko katika hali ya kike na yeye hayuko katika hali ya kike, sababu wale, na anasahau kama Mwenyezi Mungu anamuona. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hajui kama Mwenyezi Mungu anamuona. Wengine ikifika mwezi wa Ramadhani wanajiuguza madonda ya tumbo ambayo ni estoma, ili aweze kula mchana mwezi wa Ramadhani, anajifanya ni tabani. Ewe dada ambaye wewe unajifanya umeingia katika hali ya kike kwa sababu ule mchana wa mwezi wa Ramadhani, kumbuka Allah anaweza kukasirika. Kuna siku unaweza ukavuja hiyo hali ukakosa tiba, kuna siku unaweza ukapata maradhi ya kansa. Kwa hiyo saumu mwezi wa Ramadhani, umuombe Mwenyezi Mungu akunusuru na madhambi makubwa makubwa na akunusuru na maasi au na maradhi makubwa makubwa. Swala lingine ambalo linasikitisha, baadhi ya vijana na mabinti ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, taimu yao ambao wanaona ni taimu ya kuzidisha mapenzi yao, ni taimu ya kuzidisha upendo wao. Wao mwezi wa Ramadhani wanatafuta ni msikiti gani ambao uko mbali, ili wenyewe na wapenzi wao mguu mosi mguu pili waende kuswali katika huyo msikiti, kwa sababu wapate aina au na namna ya kuweza kuongea. Na wengine utawakuta katika huo mwezi wa Ramadhani hawasali tarawih, baada ya kwenda wanakaa nje wanazungumza na wapenzi wao. Wengine wakishuka msikitini ndio na wao wanatoka wanaenda majumbani, na huku wako wanazungumza. Kumbukeni wa udhi alkitabu, watu tutapewa vitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, mtawaona waovu wanaogopa yale yaliyoko ndani ya kitabu, kisha wakisha kisoma watasema mali hadha alkitabu, kitabu gani hichi, hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa limeandikwa. Wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yote walioyatenda yameandikwa pale, yamehudhurishwa na Mola wako amdhulumu yoyote. Kwa hiyo usia wangu kwa wale wadada ambao wanaojiuguza na kusema wako katika hedhi kwa sababu wale na hawako katika hedhi, au ameingia katika hedhi amekwisha pona, anadanganya kama hajakauka bado anaona, ili aendelee kula, Allah anamuona. Na wale ambao wanajiuguza madonda ya tumbo, estoma na vinginevyo, Allah anawaona. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ambaye atakula siku moja kwa makusudi anatakiwa afanye toba iliyokuwa kubwa, kwa maana amekula mchana wa mwezi wa Ramadhani na ile siku ailipe, na ni masulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutakieni Ramadhani njema na funga iliyokuwa njema. Jiepusheni na maasi, tushikane mkono kwa mkono hadi tukutane peponi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.